Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Edwin Gilead Kaya. Namshukuru Mungu sana kunipa neema na kibali kwa mtoto wa madhabahu hii ama mshirika. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana niliugua ghafla. Lakini kabla sijaugua Mungu alinipa taarifa kwenye ulimwengu wa roho. Nilipopata ile taarifa baada ya muda mchache nikaugua ule ugonjwa ambao nilipewa taarifa. Niliugua TB. Nilipougua TB nikaogopa sana, kwa sababu TB kupona kwake ni ndani ya miezi 6 mpaka mwaka ndo ufanye hii kazi. Moyo wangu ulisononeka sana, kwa sababu niliangalia maisha nilionayo, nikaangalia watoto nilionao, nikaangalia mahitaji nilionayo, pia nikaangalia na kazi ambayo huwa ninaifanya. Ukiugua TB uruhusiwi kufanya hiyo kazi ambayo mimi nafanya ya machimbo. Lakini nilipokuwa naumwa nikamfuata mchungaji, nikamwambia mchungaji naumwa na nakohoa sana. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimeenda Singida. Nilipomkaribia mchungaji aliona vile nilikuwa nakohoa. Namshukuru Mungu, baada ya kumweleza tu mchungaji kwamba naumwa, baba alikuwa na huduma Singida na mimi nilikuwa naye kwenye huduma. Basi alipoita wagonjwa akaomba na mimi nikatoka niombewe. Tangu siku baba aliniombea nilipona TB. Nilipona TB kwa maana kwamba nilipoondoka pale kwenye yale maombi sikuendelea kukohoa kama nilivyokuwa nakohoa. Nikaondoka nikaenda hospitali kubwa ya TB Kibongoto Moshi, nikapima vipimo vyote vya TB, wakaniambia hauna TB. Baada ya kuondoka pale nilimshukuru Mungu sana sana sana, na ndio maana nimesimama leo mwaka mpya huu kwamba Mungu ameniponya TB, kwamba madhabahu hii ukiiamini Mungu anaponya TB, anaponya kansa, magonjwa ambayo ni ya muda mrefu, lakini Mungu anaweza akakuponya kwa muda ambao yeye ameamua, pengine siku 3, pengine wiki, pengine hata siku 2 ama saa hiyo hiyo, kulingana na vile ambavyo Mungu anapenda yeye.
Amen. Amen.
Hivyo Mungu awabariki. Ushuhuda wangu ni huo.
Mungu akubariki sana. Na kwa kuwa amejitukuza, nami nakuombea neema ya Mungu na baraka za Ibrahimu zikawe juu yako. Amen.